Elewa vizuri hapo? Maneno makali haya ndio leo watu wanasikia eti. Watu leo ndo mara ya kwanza wanafunuliwa ile kwaje hii? Narudia tena hapo, sijasahau, narudia tena hapo. Wewe huswali. Sawa sawa eh?
Naam.
Ukafa hali ya kuwa huswali, tayari kuswala umekufa katika maisha yako hayo. Watu waswali wa kijiji kizima wanaswalia swala ya jeneza, swala yako huendi peponi. Kuna kusema eti ukiswaliwa na watu 40 inshallah wewe utaenda peponi. Hata ulikuwa uswali huendi. Huo ndio ukweli na itabaki hivyo hivyo. Sawa sawa eh? Sio hivyo tu, kwa sababu kama kitu ambacho ni cha kwanza kinahesabiwa ni swala, siku ya Kiyama itafunguliwa milango ya moto, milango ya pepo. Ufunguo wa peponi, yani ufunguo wa milango ya pepo ni nini? Ni swala, ndio ufunguo wa kwenda peponi eh? Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa karima, kama ulijenga msikiti, ulitoa sadaka, ulisaidia mayatima, wajane, maskini, huku mtaani kwako ulikuwa ni mtu karimu sana, lakini ulikuwa hauswali. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakuonyesha kheri zako ulizozifanya, atakubebesha bwana, kheri zako hizi hapa. Ulijenga ule msikiti, malipo yake ni haya. Ulichimba kisima cha maji, watu wakawa wanapata maji, malipo yake ni haya. Ulipanda miti ya mitunda, malipo yake ni haya. Ulisaidia wajane, maskini na mayatima, malipo yake ni haya. Malipo yote Mwenyezi Mungu atakuonyesha, yara, utaona. Baada ya kuona thawabu zako zile, utatwishwa nazo thawabu zako. Sasa pa kuingia ni wapi basi, wakati milango iko miwili, ya peponi iko wazi na ya motoni. Sasa wale, kwa sababu ufunguo wa peponi wewe huna, utaona watu wanachomoka kwa tap, mtu anafungua mlango wake chap, anazama zake ndani, chap, anaingia zake. Mnabaki kushangaa shangaa pale nyinyi na mizigo yenu ya thawabu ya kujenga msikiti, ya kupanda matunda matunda, sijui thawabu mmepewa. Mungu hawezi kuwadhulumu shekhe. Mungu ndo ameahidi hivyo, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Hatakudhulumu shekhe. Mwenyezi Mungu alikuwa karima, amekupa hii hapa mzigo wako sawa. Sasa unabaki kushangaa unaingia wapi na mzigo wako wa thawabu sawa, zunguka nayo hapo. Mwisho wa siku kuna kipenga kinapulizwa, hapo ndo mwisho wa mchezo. Malaika wanaangalia nani kazubaa zubaa hapa na mlango gani uko wazi. Anagundua milango ya pepo ashaingia, wenye kuingia imefungwa, mlango uliobaki ni wa motoni, sawa sawa eh? Na mithawabu yako, kwa sababu hauna kia ya kuingia kule, zama motoni na mithawabu yako, haina mpango wote. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo swala ndio kila kitu, asikudanganye mtu. Umeelewa vizuri wewe? Fanya amali zingine zote, lakini inaongozwa na swala. Eh, hapo ulikuwa hujui, hapo ulighafilika. Kwa hiyo tujitahidi sana swala sisi na familia zetu, alafu mengine mengine yote yanafuata nyuma sasa, ili kujazia jazia thawabu eh. Lakini kwenye ndio maana huu ni msikiti mdogo sana katika mji huu mkubwa huu. Huu ni msikiti mdogo ulikuwa unatakiwa ujae tu swala ya dhuhuri, unajaa swala ya isha, magharibi, yani ni swala, yani wewe unajaa tu.